Salamu nyingi twawarushia
Hakika ni wakati mwingine mzuri wa kukutana nawe katika kipindi Aushi, kipindi cha Zumari, ambapo kwa leo Zumari tumebahatika kukutana na koplo mstaafu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, ambapo yeye ni mkazi wa jiji hili la Dodoma na yuwatokea katika eneo la Ipagala maarufu Bwawani hapa Dodoma. Je, ni nani huyu? Ninayekualika naitwa Jaafari Mponda. Karibu tuwe sote tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho.
nyingi twawarushia vijana wote na wananchi na nchi yetu Tanzania.
Naam, mtazamaji wa kipindi cha Zumari, yule mwenye wasifu wa koplo mstaafu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambaye tupo naye leo hapa jiji la Dodoma si mwingine bali ni John Peter Mwakalinga. John Peter Mwakalinga, furaha kubwa kukutana nawe leo.
Na mimi pia nashukuru, nilikuwa nakuona tu kwenye TV, lakini leo niko uko live na pina nimefurahi sana kwa kweli.
Asante sana kwa hakika.
Asante, nashukuru, tuko pamoja.
Habari za jiji la Dodoma hapa?
Jiji la Dodoma ni nzuri. Jiji la Dodoma hali ya hewa kama unavyoiona ni nzuri. Jiji la Dodoma ni mji umepanuka, watu wanafurahi, watu wana amani, mambo tunakwenda sawa sawa. Mimi ni mmoja wa wastaafu, lakini pamoja na ustaafu sikai nyumbani tu, Nakaa na shughuli za hapa na pale, na naenda kufundisha na bendi la wanafunzi, paredi kidogo, sitaki pote pote katika maisha yangu, na yenyewe nawafundisha.
Yeah.
Kwa kweli tunasonga mbele, hakuna tatizo, tunasukuma gurudumu la maendeleo ya Tanzania.
Okay, vizuri sana. Ni John Peter Mwakalinga ndiye ambaye tuko naye leo. Moja kwa moja tuende katika historia yako fupi. Huyu John Peter Mwakalinga amezaliwa wapi na kusoma wapi pia?
Mimi John Peter Mwakalinga nimezaliwa mkoa wa Mbeya, wilaya ya Rungwe, mji wa Tukuyu mjini, mtaa wa Kiwira Road.
Okay. Safari yako ya elimu?
Safari yangu ya elimu, mimi nimesomea katika shule ya serikali ya Tukuyu, Tukuyu Government School, ambayo kwa sasa hivi ninaposikia sikia, mimi siko huko sasa hivi, wanasema inaitwa Tukuyu Polisi. Basi kwa kuwa nilikuwa naishi jirani na polisi pale, na mimi nimesoma hapo hapo, lakini kwa sasa hivi inaitwa Tukuyu Police School na ni shule ya msingi kutoka darasa la kwanza mpaka darasa la 4.
Okay. Aha. Sawa sawa. Vizuri sana. Unapoishi karibu na polisi lazima kutakuwa na matukio yanayosababisha wewe uishi karibu na maeneo hayo ya polisi. Aidha baba au nani alikuwa polisi?
Babangu mzazi hakuwa polisi, bali babangu mzazi alikuwa mtumishi wa wanajeshi wa miaka ile KAA, Kings African Rifles.
Ndio.
Alikuwa mpishi wa wanajeshi sehemu mbalimbali ikiwemo India, sijui Bama, Kenya na kadhalika. Kwa hiyo na yeye ni mstaafu wa maeneo hayo ya jeshi, lakini jeshi la kikoloni, sio jeshi kama la kwetu la sasa hivi.
Okay. Jeshi la kipindi hiko unakutana na ile misamiati ya manamba na nini.
Sasa baada ya babangu mzazi kuondoka kwenye utumishi wa jeshi la kikoloni, alifanikiwa kupewa kazi ya kuwa karani wa watu wanaokwenda kufanya kazi, wanaotaka kwenda kufanya kazi ya madini Afrika Kusini, yani Johannesburg, Cape Town, Durban na kadhalika.
Naam.
Kwa hiyo alikuwa kama wakala. Tukisema kama wakala kwa maana kwamba serikali iliweza kumpa huduma za chakula cha manamba waliokuwa wanatoka mikoa sehemu mbalimbali. Sehemu kubwa walikuwa wanatoka Nyasaland ambayo sasa hivi mnaita Malawi. Sehemu kubwa ya vijana hao walikuwa wanatoka Nyasaland, wanataka kwenda kufanya kazi ya madini Afrika Kusini.
Ndio.
Sasa baba ndio alikuwa anawapokea na ile ration, tunaita ration, yani mahitaji ya chakula. Tulikuwa napewa gunia moja la mahindi na gunia moja la maharage, ili wale wanao vijana wanaotaka kwenda Afrika Kusini waweze kupikiwa na waweze kukaguliwa, waweze kuangaliwa afya zao, kama wanauziwa ni wana afya ili wapelekwe Afrika Kusini. Lakini kabla ya kupelekwa Afrika Kusini walikuwa wanapewa mtihani. Eneo la mashamba yetu ndo walikuwa na Baba alikuwa anawapa majembe, akilima sawa sawa, akiona majani hayaonekani onekani kwenye mashamba yale na shamba limekuwa zuri, basi anawapa warrant, wanakwenda Mbeya. Wakienda Mbeya wanakuta ndege ambayo ilikuwa imeandikwa Wenela. Wenela ni neno la Kiafrika Kusini, sijui maana gani, labda manake manamba hiyo hiyo kwa si wa Tanzania, Wenela.
Walikuwa wanatamka Wenela.
Hadi Afrika Kusini sehemu ya Durban, Johannesburg na Cape Town, wanaenda huko.
Ndio. Okay.
Sasa wanaenda kufanya kazi huko. Sasa sisi kwenye migodi.
Kwenye migodi ya madini. Sawa sawa.
Ndio hasa napoishi hapo.
Haya, hayo ni ya mzee Mwakalinga, baba yako.
Mzee Mweka baba yangu yani. Sawa kabisa.
Tupo kwenye yako leo. Naam, ni John Peter Mwakalinga huyo ambaye tupo naye leo katika jiji la Dodoma hapa akitueleza historia yake. Kumbukwe yeye ni corporal mstaafu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Hivyo basi tuko naye, yapo wa kujifunza kutoka kwake. Kwa ujumla tuendelee kubaki pamoja hapa. Naam, Tukuyu hapa tunaona ukisoma katika hii shule ya msingi. Ndio, ulisoma mpaka la ngapi hapa?
Miaka ile shule ya msingi ilikuwa ni kutoka darasa la kwanza, la pili, la tatu na la nne, ndio neno shule ya msingi ndio ilikuwa inaishia hapo.
Ndio.
Ukitoka shule ya msingi unafanyiwa mtihani mkubwa wa serikali kutoka shule ya msingi ili uingie shule ya kati ambayo kwa kizungu tunaita middle school.
Naam.
Sasa kule unaanza darasa la 5, la 6, la 7 na la 8.
Naam.
Sasa mimi kwa bahati mbaya sikufaulu katika mtihani wa serikali wa kuingia darasa la 5, yani middle school. Kwa hiyo nikawa niko pale nyumbani, lakini wakati serikali inaanza kutafakari kwa watu tulioshindwa kwenda middle school za serikali, umoja wa wazee ukatafakari kwa vijana watafanya kazi gani sasa, mbona bado muda wao wa kujitegemea. Wakaunda
Umoja wa wazee unashauriana na kutafakari kuhusu vijana wao watafanya shughuli gani.
sawa sawa kabisa.
Sawa sawa.
Waliposhauriana wakafikia mwafaka wa kwamba hao vijana sasa tuanzishie shule nyingine ya wazee ambayo ilikuwa inaitwa Tapa.
Okay.
Lakini shule ile kwa majina rasmi ilikuwa inaitwa Madaraka Upper School, ambayo ndio ni sana level ya middle school sasa.
Sawa sawa.
Kwa mimi nikawa nimepelekwa shule ya middle school ya Tapa ya wazazi hiyo.
Naam.
Pale nikaanza darasa la 5, la 6, la 7 na la 8 ambayo nilimaliza mwaka 1965.
Sawa sawa.
Tukiwa na mwalimu wetu wakati huo akiitwa Elia Mwakibete.
Bwana, unamkumbuka mpaka leo?
Mpaka leo
Bila shaka huyu mwalimu alikuwa na umaarufu wake na umaalumu wake pia.
yule mwalimu hapana, siwezi kumsahau. Yule mwalimu alikuwa kiboko. Kutoka darasa la 8 nilipomaliza mwaka 1965 nikaondoka mkoa wa kwetu wa Mbeya, yani kutoka pale Tukuyu sasa nikasafiri kuelekea Mbeya mjini sasa. Nikatoka Tukuyu nikaelekea Mbeya mjini.
Kwa ajili ya kufanya nini hapo Mbeya mjini?
Mbeya mjini kwa ajili ya kutafuta maisha. Maana sasa elimu ya darasa la 8 imeishia hapo, sikuendelea darasa la 9 na kuelekea. Ambapo mimi zamani tulikuwa na darasa la 9, nyinyi mnaita form 4, si ndio? Zamani tulikuwa na darasa la 9 au kwa Kiingereza standard 9.
Sawa.
Kutoka standard 9, 10, 11, 12. Ndio unaendelea kwenda hivyo, vilikuwa high school ilikuwa zilikuwa 5 na 6 ilikuwa kama kawaida.
Sawa sawa. Ukaenda kutafuta maisha Mbeya,
Nikaenda kutafuta maisha Mbeya nikafanikiwa kukaa na mtu ambaye sema tukae kama ndugu mmoja tu hapa, nisaidie saidie shughuli za hapa na pale.
shughuli za shamba na nini nyumbani pale.
Shamba mimi maisha ndio naanza na maisha, nilitoka shuleni naanza maisha, nikaona bora ni kubali hali hiyo kuliko kutangatanga tu.
Okay.
Basi nikaenda kukaa na huyo ofisa wa kilimo ambaye baadaye alihamishwa huyo mtu. Baada ya miezi miwili naye pale Mbeya alihamishwa kuelekea Iringa.
Kufika Iringa nilikaa naye mwezi mmoja, lakini nikatafakari maisha, nikaona bado ninapotaka malengo yangu hayawezi kuwa hapa.
Aha.
Nikamwomba yule ndugu kwamba bwana, mimi nataka kwenda Tanga kwenda kusoma. Yule bwana akanikubali, akasema lakini ukishindwa kusoma huko au ukishakosa na mtu wa kukuendeleza huko, urudi hapa hapa uwe na mimi mwenyewe kama kaka yako.
Ndio.
Basi nilipokwenda Tanga nikapanda treni, basi kutoka, kulikuwa na matreni ya railway miaka ile,
Ndio. Ndio ulikuwa usafiri pekee kipindi hicho.
ndio kwa usafiri ambao kutoka Tukuyu mpaka Dar es Salaam ni kama ilikuwa inatumia siku hizi, bado limo njiani tu, maana mwendo wake ulikuwa mdogo sana.
Mbili. Upo kwenye treni.
Basi nimefika nikatoka Iringa kuelekea mpaka Dar es Salaam. Dar es Salaam pale nikaunganisha safari yangu, nikapanda treni, pakawa na treni ya Tanga miaka ile. Kwa nikafika Tanga, nilipofika Tanga na hiyo treni, kwa bahati mbaya ndugu yangu alipokuwa nakaa kakangu sikuwa napafahamu. Kwa hiyo nikawauliza watu wa wenyeji wa Tanga kwamba je, mnaweza kunionyesha wapi kanisa la Roman Catholic lipo? Kwamba hapa bwana Tanga pana kanisa la Roman ambalo la mkoa mzima ambalo ndio parokia.
Yeah.
Lipo barabara kwenda Amboni, linaitwa St. Anton. Sasa je, mnaweza kunielekeza ili nifikie pale? Sasa tunaweza. Wakanisaidia. Wakanielekeza mpaka eneo lile ambalo lipo kanisa. Kanisa bwana, kanisa lenyewe la Roma Katoliki hilo hapo. Basi nikaenda pale. Nilipofika pale Roman Katoliki pale, sikuingia ndani ya kanisa, nikakaa mlangoni. Nilipokaa pale mlangoni, nikasubiri mpaka ibada ifanye nini? Iishe. Ilipoisha ibada, walipoanza kutoka waumini, nikaanza kuangalia mtu mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Hatimaye nikamwona sura kakangu.
Ala. Kwa hiyo lengo ulikuwa unajua tu kaka yako atakuja kanisani pale.
Anasoma, anasali. Nilijua maana ilikuwa Jumapili.
Okay.
Basi kutoka pale kaka akaniona, sasa, John, ni wewe? Namwambia ni mimi. Habari za nyumbani? Nasema mzuri. Umekuja lini? Namwambia leo sasa hivi leo nafika na treni kutoka Dar es Salaam. Anambia basi twende nikupeleke nyumbani. Basi tukaanza kwenda nyumbani. Wakati huo nikashangaa sasa. Tunaelekea barabara ya Amboni, lakini kama vile tunaacha mji. Sasa kaka anakaa porini nini tena? Basi bahati nzuri kule tulipofika tukwenda kama kilomita 1, tukakata kushoto kuingia sehemu inaitwa Kisosora, kota za serikali.
Kisosora Tanga hiyo.
Basi akanikaribisha pale nyumbani, kota za serikali, tukaanza kuishi. Hatimaye baada ya miaka ilipoenda, malengo yangu nilikuwa nategemea kwamba atakwenda kunisomesha, lakini kaka kumbe hana nia kunisomesha. Ana nia nini ya kuniangalizia labda vibarua. Lakini kwa bahati mbaya vibarua vikawa havijaonekana. Katika kutoonekana nikaanza kujiongeza mwenyewe, nikaanza kutafuta vibarua, nikatafuta, nikaanza kupata kibarua vya kujenga jenga. Lakini baadaye nikaona ndio havitoshi. Nikaona mimi lengo langu hapa Tanga nisome. Kusoma kumeshindikana, sasa nenda jeshini. Basi nikachagua moja ya jeshi kwamba nikatokee huko nikaenda jeshi la kujenga taifa, ambalo jeshi la kujenga taifa liko Handeni, ambao ni mkoa huo huo wa Tanga.
Naam. Wa Tanga.
Sasa nilipofika kule nikapelekwa kikosi kiko umbali kama kilomita 8 kutoka Handeni mjini, kinaitwa Mkuyu.
Okay.
Sasa nilipofika pale Mkuyu na penyewe nikategemea kwamba labda ni mtu nitakuwa napewa labda bunduki ili kupata mafunzo ya bunduki na kadhalika. Nilikuwa napenda sana mambo ya bunduki kwa sababu nilikuwa napenda kuangalia sinema za makaboi wa Marekani kule USA.
Okay. Sinaona mpaka sasa kofia bado unavaa.
Kofia ndio.
Mambo ya macowboy hayo.
Mambo makaboi kutoka Kansas City wapi Dallas na kadhalika.
Ndio. Mzee Mwakalinga, mambo yako hayo. Ndio.
Basi nikaona sasa mambo ya bunduki niliyotegemea kuyapata hapa hayapo. Baada ya kuona JKT pale Mkuyu wameelekea sana nguvu yangu ishie kwenye kulima mkonge.
Na mkonge kama unavyoelewa mkonge si una ncha, una vijiti vitu vinaumiza umiza, basi kwanza unapofanya kazi unakuchoma choma na wamenipigia mraba, ukitoka hapa mpaka pale, ukimaliza basi urudi kambini. Na mimi nyumbani kwetu kulikuwa na manamba. Manamba si wale ni watu ambao wanasaidia kazi pale nyumbani. Mimi sasa nika mambo ya shambani sina tena, maana nilikuwa na watu wanatusaidia.
Ndio.
Kwa hiyo kazi ya shamba kanishinda pale Mkuyu. Siku moja waliuliza nani anapenda kurudi ambaye mazingira hapa Mkuyu JKT amemshinda. Mimi ninyosha mkono na wengine wakanyosha mkono. Basi tukapewa warrant. Huyo nikarudi wapi? Tanga mjini. Tanga mjini sasa. Kufika Tanga mjini nikajiunga na umoja wa vijana wa TANU miaka ile.
Kipindi hicho kumeitwa TANU Youth League.
TANU Youth League. Pale TANU Youth League nilipoonekana nimesoma mpaka darasa la 8. Masomo yalikuwa hamna wengi miaka ile. Darasa la 8 nilikuwa nimemaliza, likaonekana kama ni darasa la juu. Basi nikapewa ukatibu wa eneo la Chumbageni Tanga.
Na mtazamaji wa kipindi cha Zumari ni John Peter Mwakalinga ambaye tunazungumza naye kutoka hapa makao makuu ya nchi Dodoma. Yeye ni koplo mstaafu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Bado kuna mengi kutoka kwake, ikiwa mazungumzo yapo katika kuitafuta nafasi hii ya wanajeshi. Vipi alipata na upi ulikuwa mchango wake ndani ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania? Naam, tuendelee. Unapewa ukatibu eneo la Chumbageni hapo Tanga katika jumuiya hii ya vijana TANU Youth League. Kazi yako ilikuwa ipi hasa?
Katika ukatibu wangu wa TANU Youth League, kazi nilikuwa nimepewa kubwa zaidi ilikuwa ni kuandika minute za mikutano, lakini pamoja na hayo ni kupita nyumba kwa nyumba kuchukua michango ya wanachama wa TANU. Miaka ile ilikuwa senti 50 tu. Senti 50 au shilingi, senti 50 au shilingi moja, senti 50 au shilingi moja.
Ilikuwa inategemea nini kiasi hicho? Huyu atoe senti 50, huyu atoe shilingi moja.
Sasa kitu cha mtu na uwezo wake na kipato chake za kiuchumi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mtu ambaye hana shilingi moja anatoa senti 50. Mtu mwingine mwenye nafasi nzuri anatoa shilingi 5. Sio 5,000.
Shilingi.
Usikachanganya mambo hapo.
Sawa sawa.
Shilingi 5. Mwingine shilingi moja, mwingine senti 50, senti 5, mwingine senti 10, mwingine senti 20 na kadhalika.
Okay.
Lakini yote bini yote chama kilikuwa kinakubali mchango wa mtu ambaye hana uwezo.
Kwa hiyo ulikuwa unapita mitaa yote ya
Na mitaa yote kuanzia kwa Minchi, Chumbagi, nani, kwa Minchi, Makokora, Majani Mapana, Majengo, na kadhalika. Sehemu zote za mji wa Tanga, Masiwani na kadhalika.
Okay. Okay. Vizuri sana. Hapa sasa ulidumu kwa muda gani? Na baada ya hapo bado tunataka tuitafute ile safari yako ya kuwa mwanajeshi. Ulikuwaje?
Safari yangu ya kuwa mwanajeshi ilitokana na kwamba wazee wa mji wa Tanga, Wadigo na wengineo walitokea kuniamini sana. Sema, John, umetumikia sana bila mshahara katika kutumikia chama hapa mjini Tanga. Sasa tunataka sasa ukasaidie taifa, ukajiunga na jeshi la wananchi wa Tanzania, yani TPDF, Tanzania People's Defense Force, Dar es Salaam. Kwa hiyo nikaandikiwa warrant na vijana wengine wa nafasi za jeshi imepatikana, tukapewa warrant na kuingia kwenye train hadi Dar es Salaam Mgulani, jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania miaka hiyo.
Okay.
Pale
Kutoka Tanga mlitoka wangapi?
watu kama 50, vijana kama 50.
Sawa sawa. Okay.
Basi tukaingia tukakaribishwa pale, tukasafiri wakati na treni mpaka kufika hapo Mgulani. Kufika Mgulani pale tukafunguliwa gate. Kufika gate, kufunguliwa gate pale tukaingia, lakini tukakumbana na heka heka za kijeshi. Wewe kimbia! Wewe hivi, wewe kwa nini kimbia rojo rojo? Kama la. Hapa sasa tumeingia mahali ambapo pana heka heka.
Sasa mzee Mwakalinga, ulitegemea utapewa bunduki tu?
Sikujua.
Lakini nikasema kwa kuwa nimedhamiria, heka heka hizi nitapambana nazo, nitazimudu tu.
Ndio.
Kwa kuwa nilikuwa na lengo la kutaka kuhakikisha kwamba lazima nijue kupiga bunduki. Nimeona sana kwenye sinema wa makaboi wanapanda mafarasi, sio anafanyaje na nini, napiga na ta ta ta, nikaona hapa lazima na mimi nijifunze.
Sawa sawa.
Basi tukakaribishwa pale, siku ya kwanza ya pili tukaanza kugawiwa vitu ya kunywa chai, ya chakula, tukaanza kugawiwa makombania, tunaanza kombania huyu kwa kombania hii kwenye mahanga. Kuna kitu kinaitwa mahanga, ni majumba ya bati yanatoka hivi kwenda hivi, lakini mabati ndani hakuna chumba, ni moja kwa moja tu, linakuwa kama hata mita 50, lakini limejaza tu watu na vitanda vimepangana kama vile hospitali za kwa kama hospitali vile.
Ndio. Ni nini hiyo? Ndio. Ndio.
Basi nikawa nakaa hapo Mgulani, nani hapo Mgulani kama kusubiri hatima ya kuanza mafunzo ya kijeshi.
Sawa sawa.
Baada ya kufika, baada kwa kukaa kwenye mahanga pale siku ya 5 ya 6 kama wiki, tukaanza mafunzo rasmi ya kijeshi. Kwa kweli yalikuwa ni mafunzo makali. Wachache tuliofaulu tuliovumilia tabu za kijeshi ndio tulibaki pale, lakini wengi wao walikuwa naruka sengenge na mabegi yao kwenda majumbani, kurudi nyumbani. Lakini mimi Mwakalinga nilisema hapa nitapambana kama mwanaume mpaka nihakikishe mwisho wake ni nini, na lazima nipate mafunzo rasmi ya kijeshi na lazima nipate bunduki.
Okay.
Basi katika uvumilivu huo ni kweli ile mpaka nikavumilia na mafunzo hayo kwa muda wa miezi 6.
Naam.
Nilipomaliza miezi 6 hiyo mafunzo ya kijeshi pale Mgulani,
Mafunzo umemaliza, ulipangiwa kituo gani?
baada ya kumaliza mafunzo ya kijeshi pale Mgulani, nilipangiwa kituo cha Lugalo, yani kikosi cha Lugalo.
Kituo cha Lugalo.
Kwa hiyo pale nikaambiwa kwamba John Peter Mwakalinga utaenda kikosi kilichopo pale Lugalo upande wa section inayoitwa Transport Company au kampuni ya usafirishaji ya jeshi.
Naam. Ulijifunza nini zaidi katika kikosi hiki?
Kikosi hiki pale sasa, kwa kuwa mafunzo ya kijeshi yale magumu ya maisha pale, kwa kweli ni kama unakwenda kule sasa unapoza roho, maana pale sasa na kwa kweli ni mafunzo, unakuwa ni staff na unakaa kwa raha, unakula vizuri, na pale nikapewa office, maana ni kama nilivyokuambia, ni kama nilikuwa ndio miongoni mwa wasomi wa miaka ile, nikapewa kikosi kwamba ni transport officer.
Ndio. Ndio. Okay.
Mimi nilikuwa transport officer pale Lugalo. Gari haitoki bila saini yangu ya jeshi, saini yangu ya kwamba gari inatoka, gari inakwenda kutengenezwa mpaka saini yangu, na ikirudi lazima niletee karatasi inayoeleza alikuwa ametoka amekwenda wapi na amekwenda wapi na amerudi salama na mafuta ametumia kiasi gani na kadhalika.
Sawa sawa. Okay. Huo ni mwaka gani?
Huo ni mwaka 1971 mpaka 72.
Aha.
Mwaka 1971 mpaka 72.
Mpaka 72. Yalikuwa maisha ya namna gani ndani ya kikosi hicho?
Pale maisha yalikuwa ya kawaida, ni mazuri tu, maana askari tabu ya wanajeshi ni wakati wa vita peke yake.
Okay.
Lakini kama ni wakati wa amani, jeshi ni mahali pa raha tu, mambo ya kawaida tu ya toka asubuhi asubuhi kujipanga na kujua watu mko mpo wote na kadhalika.
Okay. Okay.
Labda adha ingine iliyopo nilikuwa naiona miaka maana nilikuwa bado kijana, nilikuwa na miaka kama 20, nilikuwa na miaka kama 22 tu, au 21 au 22. Kwa hiyo una miaka ile na mtu anapata mshahara sasa, si ndio? Mtu anapata mshahara sasa, unapata mshahara, ule mshahara nataka utumike vizuri. Ili utumike vizuri sasa, wewe ni kijana, lazima sasa utoke sasa, wewe Dar es Salaam unajua kama ilivyo.
Ukatafute matumizi ya mshahara.
Ukatafute, kulikuwa na madisco, kulikuwa na sinema, kulikuwa na vitu gani. Sasa kutoka sasa ndani ya kambi lazima uandikishe, na ukirudi lazima uandikishe. Sasa unaweza ukatoka ukakuta kwamba starehe kule ni nzuri, wewe unatakiwa urudi saa 4 na starehe kule inataka kufikisha mpaka saa 8 za usiku, na kama utafikisha saa 8 za usiku Hapo utapata adhabu maana kule kuna askari wanaitwa military police au MP.
Ya jeshi.
Ndio pale sasa tutapambana nao. Ulikuwa wapi saa 4? Ulitakiwa urudi saa 4 kambini na hujarudi saa 4 kambini. Umekuta saa 7, umerudi saa 7 au saa 8. Ndio hapo tutapambana vita.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa kipindi cha Zumari, ni John Peter Mwakalinga huyu ambaye tupo naye hapa jijini Dodoma. Yeye ni koplo mstaafu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, akitupitisha namna ambavyo alikuwa mwanajeshi na matukio ambayo alikutana nayo katika kazi yake hiyo kabla ya kustaafu. Tupate mapumziko mafupi, mara baada ya mapumziko hayo tutaendelea.
Na nchi yetu ya heri.
Na mapumziko hayo yatupa nafasi ya kuendelea na kipindi hiki cha Zumari. Ni John Peter Mwakalinga, koplo mstaafu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, ambaye tuko naye leo hapa Dodoma. Naam, tayari umekuwa afisa usafirishaji wa jeshi pale Lugalo, maisha yanakwenda. Pengine unakumbuka tukio gani ambalo lilitokea wakati ukiwa katika majukumu yako hapo hutalisahau, Mwakalinga?
Moja ya tukio nikiwa hapo Lugalo ni kwamba niliteuliwa kwamba niwe mmoja wa askari ambao wanataka waende Uchina kwenda kusomea uwana maji.
Askari mwanamaji.
Cha kushangaza nilikataa.
Kwa nini bwana, fursa ya kimasomo tena nje ya nchi?
Miongoni mwa mama ambayo nilikuwa nimeyapenda binafsi ilikuwa kwanza ni kujua bunduki, ikawa hiyo imekwisha, nimeshajua kwa sababu nimepata mafunzo. Lakini ya pili ilikuwa ni udereva. Nilikuwa napenda udereva zaidi.
Sawa.
Hata hivyo nilipokataa hakuna hatua nilizochukuliwa, walinivumilia, lakini ikaja nafasi
Na ukikataa inakuwa ni kosa la
ndio, lakini hakunilazimisha kwa bahati nzuri.
kijeshi. Okay.
Ikaja nafasi nyingine kwamba natakiwa niende Arusha CTU kule Monduli kwenda kujifunza udereva wa kijeshi.
Naam.
Nielewe vizuri, udereva wa kijeshi au udereva wa kivita.
Ndio. Wa kijeshi. Hiyo ukaifurahikia.
Hiyo nikaifurahia,
Ukaenda kujifunza.
nikaenda kujifunza, na kwenye huko nikatumia miezi 6 kujifunza udereva na nikafaulu.
Unapoenda kujifunza huko, huendi kujifunza haya magari ya kawaida, unakwenda kujifunza magari ya kijeshi.
Ndio.
Hem, niambie basi utendaji kazi wako kama mwanajeshi dereva ulikuwaje?
Kama nilivyosema kwamba Arusha pale baada ya kuhitimu udereva, mafunzo ya kijeshi niliyapokea vizuri. Labda ni hapo nilipogundua kwamba kumbe udereva wa kijeshi na udereva wa kiraia unatofautiana.
Nini tofauti yake?
Tofauti yake ni kwamba unapokuwa ndani ya uwanja wa vita na gari ya kijeshi,
Naam.
kuna kitu ambacho nitakuwa labda nimesahau kidogo, lakini kuna na nimekumbuka, wanasema to break shape, kitu ambacho raia dereva ukimpeleka raia dereva raia kwenye uwanja wa vita hawezi kuelewa anafanya nini.
Maana yake nini hiyo to break shape?
Ku break shape au to break shape kwenye gari ya kijeshi ni kwamba hakikisha unaibadilisha gari uwanja wa vita, gari ya kijeshi unaibadilisha inakuwa haieleweki kama ile ni gari au ni kidubwasha dubwasha tu cha ajabu ajabu.
Bwana
Kwa maana kwamba ndege ikipita juu haiwezi kudondosha bomu, haiwezi kuelewa kama hiyo hapa na gari. Ndio dereva wa kijeshi.
Naam.
Kwa neno lingine, tuna kitu kinaitwa camouflage. Katika mambo ya kijeshi kuna kitu tunaita camouflage. Kwa maana kwamba ile gari unalo gari labda ni Toyota au ni gari kubwa la tani 5 hata 10, lakini umei break shape, haionekani mira, side mirror haionekani,
Naam.
Sijui mira zote zile, kioo cha gari hakionekani, wala gari lenyewe halieleweki kwamba ile ni gari. Kwa hiyo ndege ikipita juu ambayo itakaiwaumize, ikipita pale haiwezi kuelewa kwa sababu umeweka rangi ambazo zinafanana na mazingira ya pale.
Okay. Ulikuwa unatumia vifaa gani sasa ku
Shape.
break shape huko unakokuzungumzia? Au utakuwa unatoa siri za kambi?
Nitakupa nitakuwa natoa siri.
Asante sana John Mwakalinga. Kwa hakika miaka hiyo ambayo unakwenda kujifunza mafunzo ya udereva wa kijeshi ndio miaka pia ambayo Tanzania tuliingia katika vita na Idi Amin. Na wewe ndio dereva tena. Hem, tuambie, ulishiriki kwanza vita hii, ulikuwa ni miongoni mwao na ulishiriki vipi?
Ile vita mimi nilishiriki kikamilifu mwaka 1978. Nilikuwa mmoja wa askari ambao walikwenda kumtandika Nduli Idi Amin.
Naam. Na mlimtandika hasa.
Lakini narudia pale penye kutoka kwenye udereva, nikatoka na nikaundiwa kikosi cha kwamba kwenda kuanzisha kikosi cha usafirishaji au batalion ya usafirishaji Tabora. Kwa hiyo nikatolewa Dar es Salaam baada ya kumaliza mafunzo hayo nikapelekwa Tabora.
Aha. Ndio.
Kufika Tabora kule nikawa niko pale. Vita ikaanza mwaka 1978,
Naam.
lakini nilipokwenda Tabora ilikuwa mwaka 1974 na vita ilikuwa mwaka 1978.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya miaka mingapi hapo?
Miaka 4.
Baada ya miaka 4. Pale Tabora niliitwa ghafla usiku wa manane. Nikasikia, maana nilikuwa sikai kambini.
Ndio.
Sasa ilipoanza vita nilisikia honi usiku saa 8 za usiku. Pi pi Mwakalinga. Naitwa na sauti natoka nje. Nipo mnasemaje? Bwana vaa sasa hivi unatakiwa uondoke, tuondoke twende Bukoba. Kuna matatizo. Kwa hiyo nilivaa dakika chache sana nguo za kijeshi na kutoka nje na kupanda na gari na kuelekea kambini. Kufika kambini nikaambiwa kwamba wewe uko kikosi cha usafirishaji, lakini wakati huu wa vita chukua gari aina ya Unimog, nenda kwenye kikosi cha mizinga ukafunge mzinga kuelekea Bukoba.
Hiyo gari ya Unimog ilikuwa gari ya namna gani na ilitoka nchi gani?
Hii ni gari ambayo ina nguvu sana kuitoa gari, kuweka gia ya kuondoka kwenye matope na ruka. Ina nguvu sana. Alafu hiyo gari ya Unimog unaweza kufunga jembe la kulimia ukaitumia kwa kulimia
Okay. Ikawa kama trekta vile sasa.
kama trekta. Very good. Sasa niliweza kupewa hiyo gari nikafunga mzinga ambao ulikuwa unaitwa artillery. Artillery ni mzinga ambao unaweza ukapiga hapa na umbali mrefu mpaka labda
Yaani kutoka Dodoma mpaka artillery huo.
toka Dodoma mpaka Morogoro labda ikibidi. Artillery masafa marefu tunaita. Ndio nika nimefunga mzinga kumtandika Idi Amin.
Mzee ukaufunga unakwenda kumtandika Idi Amin.
Niliondoka na mzinga na mzinga mpaka Bukoba. Bukoba nikaambiwa unaelekea Kyaka.
Uko mwenyewe ama uko na wanajeshi wengine?
Msafara peke yangu? Hapana. Mizinga unafikiri mmoja? We, magari tuko sio chini ya 20.
Sawa sawa.
20 hadi 30 nadhani.
Hali ya wanajeshi pamoja na wewe mwenyewe mwanajeshi ilikuwa ni ya namna gani kwa kipindi hicho mnakwenda vitani? Ikumbuke ilikuwa ndio vita ya kwanza kwa upande wako pia na kwa wenzako.
Ni kweli ni kwamba kwa kuwa nilikuwa nimetia saini au nimekula kiapo cha uaskari, tulichangamkia hiyo vita, tulichangamkia baada ya kuona huyu bwana Ameamua kutushikisha adabu sisi, sasa tukamshikisha zaidi ya yeye alivyotushikisha. Na tunaambiwa kwamba ameteka mji wa Bukoba wa Kyaka au mji wa Kagera, kwamba anataka uwe kwake sasa sehemu ya Kyaka katika mto wa Kagera pale pana mpaka pale. Basi nilikwenda pale tukakuta kwamba yule bwana amevunja daraja. Daraja hamna la gharama kubwa, daraja la mto Kagera kalivunja. Lakini askari wetu kwa ushujaa, kuna watu tunaita field engineers.
Naam.
Hao field engineers walifanya juu chini kuhakikisha kwamba tunavuka pamoja na daraja kwamba limevukwa limekatwa na mabomu ya nduli ya Idi Amin.
Ndio.
Walitutengenezea kitu kama mnyororo ya trekta, nadhani unaifahamu, ya katapira hii.
Ndio.
Basi ndio ilitengeneza ikawa juu. Sasa unapoendesha gari una matairi unahakikisha kwamba umelenga kwenye ile minyororo pande huu na huu, usikatishe.
Kwenye mnyororo
Kwa hiyo tulivuka ndani, tuliingia ndani ya maji na hiyo gari na gari yangu na mzinga wangu nimefunga huko nyuma tu, nikalenga ule mnyororo huku na huku, huyo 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 mpaka ng'ambo, pande wa pili wa daraja, ambapo sasa tumeingia eneo ambalo ameua watu.
upande wa pili.
Sasa yule mtu Idi Amin ameua watu wengi. Tukaondoka pale. Mimi nilikuwa kikosi ambacho kielekea upande ambao unaitwa Minziro, lakini kabla hapo tukakuta kiwanda cha sukari kimesambazwa na mabomu ya Idi Amin, katia hasara kubwa. Hii ndio ikatutia hasara. Tumekuta maiti, tukapata hasira, tukakuta kiwanda kimevunjwa vunjwa, tukapata hasira. Basi nilikuwa chini ya tena marehemu nadhani huyu mtu ambaye nilikuwa upande wake mimi alikuwa anaitwa Major Warden, nasikia ni marehemu.
Ndio.
Nikaenda sisi tukapeleka upande wa unaitwa Minziro, wenzetu wengine wakaenda upande unaitwa Mtukula, wengine kwenda upande gani, maneno ya Kagera kule mengine nimeyasahau, ili kumzunguka yule bwana katika nchi yake ile.
Naam. Ndio.
Basi sisi tukaelekea upande wa Minziro ambao uko karibu na ziwa Victoria, tukaambamba pale kuelekea Entebbe. Basi katika kumzunguka kule, basi tukadhoofisha maji, tukamtandika wale kule na wenzetu upande na kamtandika na upande wakamtandika. Kwa wale watu wakaanza kutimua mbio, tukaanza kusikia vyombo vya habari kwamba Idi Amin amefanya nini na ikatimua.
Okay.
Kwa hiyo tukafika pale, tulipofika pale Entebbe hapakuwa na upingamizi.
Okay.
Ilikuwa ni mambo ya kula, tunakula vizuri tu
Sawa sawa. Mizinga ulioibeba wewe kwa upande wako ilitumika?
sana. Na ya kwa na kwa wao na wa kwao ikatumika ya upande wa pili.
Ndio.
Na ikatumika yote hiyo tulipambana nayo, maana tulikuwa tumechimba mahandaki makubwa. Kwa hiyo tukiwa ndani ya mahandaki mle, mabomu yake yanalipuka, lakini ukiwa ndani ya handaki unakuwa kwa salama.
Okay. Ni tukio gani ambalo kwa vita hii ya Kagera lilitokea wewe hutolisahau?
Tukio la Kagera ambalo sitalisahau ni lile ambalo wenzangu walifariki gari zima.
Ilikuwaje?
Kuna mabomu marefu, yani mabomu marefu ya masafa yalikuwa yamepakiwa kwenye gari yakafyatuka yenyewe. Kwa hiyo gari lote likasambaa na watu waliokuwa wote wakasambaa.
Kumshinda Idi Amin katika vita ile lilikuwa tukio la ushindi wa namna gani?
Ilikuwa tukio la ushindi ambao ulitupunguzia sisi ghadhabu ya yale tuliyokuta nyuma yetu, kwa sababu lengo la sisi tulitegemea kumkamata Idi Amin akiwa mzima mzima, lakini kwa bahati nzuri au mbaya Tulikuta ameshakimbia.
Okay.
Kwa hiyo ile tukio kwanza likatufurahisha kwamba askari wake wale wakakimbia. Hata hivyo wakaendelea kufuatiliwa mpaka kwenye mpaka nyumbani kwake huyu Nduli Idi Amini, lakini mpaka kwenye mpaka wa nchi zingine karibu na Sudani huko na wapi na yani nchi zingine za Afrika.
Ndio. Okay. Naam, mtazamaji wa kipindi cha Zumari ni John Peter Mwakalinga, huyu koplo mstaafu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, akielezea ushiriki wake na ushiriki wa wanajeshi katika vita vya Kagera pale mwaka 1978. Naam, John Peter Mwakalinga, hujatuambia, pengine tukumbushe hapa ni kwa namna gani sasa ulipata cheo cha koplo wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania?
Kwa kawaida katika jeshi unatakiwa uende kozi fulani ndipo upate cheo, lakini mimi haikuwa hivyo.
Ndio.
Kabla ya kwenda kozi ya kupatia cheo cha ukoplo, kuna tukio moja kubwa lilitokea hadi kupandishwa cheo. Wakati huo hiyo brigade ikiwa inaongozwa na brigade ya Mayunga. Hilo tukio moja ambalo lilitokea mpaka mimi kupandishwa cheo kabla kwenda kozi ni kwamba kuna ofisa alitokea Arusha wa kike, jina nalihifadhi,
Ndio.
alikuwa msichana tu akiwa na cheo cha Lutenius. Alipofika Tabora, kwa kuwa alikuwa mgeni, ingawaje kozi kapita ya uafisa, lakini practical sasa ni kama alikuwa field sasa ya kujua akiwa mtumishi sasa ya wanajeshi anafanyaje ndani ya jeshi.
Ndio.
Sasa kulikuwa na ofisa ambaye ni mzoefu, alikuwa wa kiume mwenye cheo cha lieutenant kamili, jina nalihifadhi.
Sawa sawa.
Akamwambia, wewe Lieutenant News uliyetoka mafunzoni, tunakuelekeza sasa namna ya kufanya kazi ndani ya kambi, na maelekezo hayo yaelekea kwenye namna anavyotakiwa kusimamia gadi au ulinzi. Gadi si tusemeje kwa Kiswahili tena kingine ni ulinzi huo huo.
Ndio huo ulinzi.
Sasa kulikuwa na vituo pale Tabora, palikuwa na kituo kiko ndani ya kambi pale Milambo Barracks, palikuwa na kituo kingine kiko workshop, kuna barabara moja inaelekea Isevya pale Tabora, alafu na kituo kingine kilikuwepo karibu karibu hapo hapo karibu na hoteli ya Tabora Hoteli, na kituo kingine kilikuwa cha mwisho kilikuwa airport ya Tabora. Kamwelekeza kituo cha kambini pale Milambo, ikaisha hiyo. Tukaondoka na gari, mimi nilikuwa naendesha gari hadi kituo cha workshop cha njia ile ya Isevya pale, tukamaliza.
Ndio.
Tukaenda kituo cha pale penye kituo cha karibu na hoteli ya Tabora hoteli pale, tukamaliza. Tuelekea kituo cha mwisho ambacho ni airport. Kaendesha gari huyo, nikaendesha gari maafisa wawili nao wawili hao, mmoja wa kike, mmoja wa kiume.
Ndio.
Mmoja huyu ametoka kozi wapi kule Arusha, na mwingine mzoefu.
Ndio.
Tukafika airport Tabora. Kufika airport Tabora tukakuta, una kawaida unapofika kwenye eneo la jeshi unakutana na amri moja ya mlinzi. Kaambia anaweka bunduki namna hii, simama, wewe nani? Unasema mimi fulani. Shuka ndani ya gari, abaki dereva peke yake. Wakashuka. Sasa uposhuka, baki mimi nilikuwa naendesha gari. Alichoshangaa yule afisa akakuta hiyo amri kama nilivyokuambia, hakuna mtu, mlinzi hayupo.
Eh?
Ala, hayupo. Kwa tukaingia moja kwa moja. Tulipoingia moja kwa moja tukakuta walinzi wale wamevua magwanda. Yule afisa akasema, gadi kamanda. Akasema afande. Gadi kamanda kuja pale. Tumefika pale na ambalo tutakiwa kusimamishwa, hatukusimamishwa, hatukuta mtu. Tunakuja eneo la ulinzi, tunakuta nyie wote walinzi magwanda mmeyavua na kofia mmevua. Sasa amri natoa. Amri natoa, wote mnatakiwa muingie kwenye gari na wote mahabusu.
Wewe huyo au hiyo amri anatoa nani?
Anatoa yule ofisa mwenye, nimesema ofisa mmoja alikuwa na nyota mbili ambaye ni mzoefu.
Sawa, okay,
Yule ndio alikuwa ndio mkuu wa msafara ule
ambao ulikuwa umewapakia wewe.
ambao mimi nilikuwa mimi na yule msichana ametoka kozi wapi?
Sawa sawa, Arusha
Arusha CTO. Akatoa amri sasa yule kamanda, yule luteni yule mzoefu kwamba wote kwa kuwa utekelezaji wa kazi ambayo tumewatuma mfanye hapa hamjaifanya, sasa mnaingia kwenye gari, tutakwenda kuleta askari wengine wa kulinda hapa, nyinyi mwingie kwenye gari tukawaweke mahabusu.
ndio.
Wakasema sasa afande, tunakubaliana na amri yako, lakini tunaomba tu nafasi ya kwenda kubadilisha nguo, tubadilishe nguo, tuvae nguo, tuingie kwenye gari basi, kama tuweke ndani, tuweke ndani. Akasema haya, kavaeni pale. Tunasema tunangoja sasa wavae. Tunangoja wavae. Wameenda kuvaa, kurudi nikalengwa na mtoto wa bunduki mimi kwenye kichwa. Dereva hakuna ruksa kuondoka na gari hapa. Wengine akamlenga nani? Yule afisa aliyetoa amri. Kumbe yule afisa anatumia mbinu za kijeshi wakati amemlenga kabla hajafyatua, alivyovua zile yale mabuti hatujui. Kufumba na kufumbua, pop, amekimbia. Ametoka alipofunga mlango kwa haraka, hatukujua amefanyaje, akatimua. Wakapiga kumpiga risasi tu tu tu, risasi zikampata. Unajua ilikuwa ni usiku. Ilikuwa ni usiku hapo. Sasa mimi wakati wote umemwelemea yule anamkimbia kwa wanampiga risasi, mimi nikamkamata yule, nikambeba yule msichana nikamweka begani. Nimemnyanyua nikamweka begani, nikakimbia. Nikakimbia, baada ya kukimbia nikamlaza chini kwenye majani kama haya. Na huku nampiga begani na mimi. Usiongee wala usipikuti, lala hivyo hivyo.
Lala hivyo hivyo.
Lala hivyo, kaa hivyo hivyo, tena kimya. Walipomkosa yule bwana wakarudi kwangu. Kurudi kwangu wakapita mahali tumelala na yule msichana. Wako wapi hapo? Wako wapi? Wako wapi hawa? Wameenda upande gani? Wakapita karibu kweli kweli wakatukosa. Walipokwenda hatua kama 50, nikamnyanyua yule msichana. Tukaruka uwanja wa nani wa airport ya Tabora.
Yeah.
Tukaingia upande wa pili. Mvua inanyesha, tukaingia msituni. Msitu ambao unatoka pale pale airport unaungana na eneo la Kipalapala pale Tabora. Lakini tumeingia ndani ya msitu huo, hatujui tunakokwenda wala kurudi nyuma tuende, haiwezekani.
Naam,
Kwa hiyo msitu tumetoka kutoka saa 2 za usiku. Saa 2 za usiku kufikia saa 11 za alfajiri tunaona kwa mbali taa inawaka. Tulipokwenda tukaifuata ile taa, tunakuta ofisa mmoja, hiyo nitamtaja jina, alikuwa ni meja, alikuwa kama Meja Mbilizi, alikuwa anaitwa Mbilizi.
naam,
Huyo meja tulipopiga hodi akatuka asema, ha, asanteni sana nyie vijana, asante ile askari. Sasa hivi tulikuwa tunajiandaa, nilikuwa navaa nguo ili twende ili niende kwa brigade ya Mayunga ili tuanze habari zenu tumesikia kwamba mmeshambuliwa huko nani kwenye ulinzi. Sasa tukafanya utaratibu wa kwamba tukachukua kikosi cha kwenda kufree au kupambana na walinzi, alafu tuweke walinzi wengine, tutakuja na walinzi wengine.
kwa
Lakini kwa kwamba mmejitokeza, je, maana tulikuwa nafikiri mmeuawa. Maana tumesikia habari zilivyotokea, maana tumesikia kwamba mmeshambuliwa, lakini hatukujua nani yuko hai, nani hayuko hai. Kwa akatupeleka kwenye gari mpaka kwa brigade ya Mayunga.
okay.
Kwenda kwa brigade Mayunga pale, brigade anasema, oh, yule binti Pole sana. Sema sasa afande, mtu nimekwenda mafunzoni jamani. Yaani wanataka kuniua hata siku mbili tatu bado. Anasema ni mambo ya kijeshi. Ndio Mayunga. Mayunga alikuwa mtu hatari sana kwa mambo ya kivita vita.
Ni mambo ya kijeshi.
Ndio mambo ya kijeshi. Wewe ni nyama ya risasi. Kwa hiyo hii usishangae sana, ni mambo yanatokea duniani haya. Kwa hiyo sasa hivi pandeni kwenye gari.
Sawa. Kwa tukio hilo sasa, nini kilitokea kwa upande wako?
Kilichotokea kwa upande wangu muda ule ni ambao kwamba zamu yako ya kupangiwa ya ulinzi kwa siku hiyo imeisha, nenda kalale nyumbani, na wewe afisa wa kijeshi yule msichana, na wewe nenda nyumbani.
Imeisha.
Asubuhi sasa court martial.
Okay.
Kuna kitu inaitwa court martial katika jeshi. Shahidi mkuu Mwakalinga. Basi mimi nikasema jamani, jana wenzetu hao itakuuawa na walinzi. Sasa mimi siwezi kuongea kama afisa. Nataka askari ambaye hana cheo, yani mimi, maana nilikuwa private soldier wakati huo. Tunaita private, niko private soldier. Aongee yaliyotokea. Mimi nikaongea, basi wakatushambulia, walipotushambulia, sisi tukakimbia, tukateke cover, baadaye mimi nikambeba huyo afisa.
Ukalizungumzia tukio lile lilivyotokea lote.
Nikamzungumzia, Basi baada ya hapo
Hukumu ikawaje?
Hukumu sasa ikasema hawa askari wakafyekwa vyeo. Walikuwa na vyeo, mmoja kwa koplo, mmoja kwa lance koplo. Ule koplo ukaisha, akatolewa na mwingine akatolewa na uhamisho kutoka Tabora, mwingine akapelekwa Biharamulo, mwingine sijui akapelekwa wapi, sikumbuki sasa kwa hivi sasa.
Naam.
Mimi ndio pale nikasema kuanzia leo huyu bwana John Peter Mwakalinga huyu atakuwa na cheo cha koplo.
Okay.
Tangu hapo nikaanza kuitwa afande. Na mimi ndio nikaanza kuonja uafande sasa.
Vizuri, hongera sana kwa hakika.
Mimi asante.
Na kwa kumalizia tu, mwaka gani ulistaafu?
Mimi kustaafu rasmi ni mwaka 1980.
Aha. Sawa sawa. Na kwa sasa unajishughulisha na nini?
Kwa sasa hivi mimi najishughulisha na mambo ya kufundisha wanafunzi mashuleni, school brass band na parade.
Okay. Kivipi, labda tufafanulie kidogo.
Kufafanua ni kama nafundisha filimbi, namna kupiga filimbi na ngoma.
Au una fani ya kupiga filimbi na ngoma Haya, zana umetembea nazo hizo bwana.
sana. Nashukuru.
Labda tutafutie nyimbo moja hivi. Mimi naipenda sana nyimbo gani unajua? Tazama ramani utaona.
Sawa sawa kabisa.
Nipigie hiyo. Utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka taku asanaku. Nyerere ameikomesha chemchem ya furaha, amani pe tumaini Tanzania. Basi bwana, nimeamini kabisa.
Asante.
Kwa hiyo sasa hivi unatumia muda wako kuwafundisha watoto. Na unafundisha katika shule gani Dar es Salaam?
Dar es Salaam nilifundisha sana. Moja ya shule nilifundisha Dar es Salaam, Academic International School Mikocheni, Olympio Primary School, Diamond na Masaka kule Moshi Bar.
Okay, umefundisha kwa sasa wapi Dodoma hapa?
Hapa sasa hivi niko ni shule moja inaitwa Medeli. Karibu na hapo hapo Ipagala napokaa.
Okay. Aha. Nini wito wako sasa kwa vijana kwa ujumla?
Kwa kweli vijana kwa sasa hivi wajitahidi kuhakikisha kwamba kwanza wajiunge na majeshi ya kujenga taifa, ambako ndiko hapa sasa serikali imeegemea kuwachomoa vijana kule kuwaingiza kwenye jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania.
Ndio. Okay. Nakushukuru sana mzee Mwakalinga.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana bwana.
Nakutakia kazi njema bwana Mponda, asante sana.
Shukrani hakika. Asante.
Asante sana.
Ndio tamati ya kipindi chetu kwa leo. Alikuwa John Peter Mwakalinga, koplo mstaafu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, na huo ni mchango wake kwa taifa letu hili la Tanzania. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, akiwemo wapiga picha wangu hapa Humphrey Peter, Kalima Uganga, sanjari na Harry Kisoki. Mimi jina langu ni Jafari Mponda. Endelea kuitazama UTV, Azam TV, Burudani kwa wote.
Ya heri. Shia.